Lugha rahisi, ukisikia kuna wanyama wanapotea duniani, gundua kuna baraka ya Mungu imeondoka kwa hao wanyama. Maana ili wanyama waendelee, wazaane, wakajaze nchi, wanahitaji baraka. Ili mtu azaane, aongezeke, anahitaji baraka. Ili ndoa iwe wealth, iende, inahitaji baraka. Ukiwa na gari kama huna petroli, haijalishi kwamba una gari, utalipaki nyumbani au utaua hilo gari. Kwa hiyo ukiona mtu ameenda, imefika mahali ni ndoa imekosa baraka, itakufa. Ni biashara imekosa baraka, itakufa. Ni shamba limekosa baraka, itakufa. Unaweza ukaenda ukaangalia mahali kuna mtu kafungua biashara eneo zuri sana, wateja wapo, mambo yako vizuri kabisa, lakini anashindwa. Utashangaa biashara hiyo hiyo inamtoa mtu mwingine na mtu mwingine anakwama kabisa, haendi. Sio kwamba hana mtaji. Mtaji bila baraka hauendi. Ngoja nirudie tena, mtaji bila baraka hautatoboa. Ndio maana utaona watu wanaanza biashara, utasikia mtumishi, tunahitaji baraka yako. Anakuita ukaombe, umshushe Mungu, Mungu abariki. Kazi ya mikono, hata uzalishe product nzuri kiasi gani, isipokuwa na baraka za kiMUNGU, hiyo product haiendi. Utashangaa inakuwa kitu cha ajabu. Na ndivyo Mungu alivyo. Mungu wetu apewe sifa. Sisikie amen ya kutosha. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kinanishangazaga ni kwenye ulimwengu wa biashara. Kuna mtu anaingia kwenye biashara hana mtaji, lakini ana upako au ana baraka ya biashara. Anaweza akachukua mzigo kwa mtu akauza. Anaweza akakopeshwa mzigo akauza. Siku mbili tatu yule mtu anakuwa mtu mkubwa sana. Alafu kuna mwingine anakuja na bonge ya mtaji, anaanzisha bonge ya duka, hamalizi mwaka hayuko tena sokoni. Mungu wetu apewe sifa. Sasa naweka tu msingi, kuanzia kesho tutaanza kuzungumza hizi baraka zinakujaje. Na terminology ya pili, ngoja nikuonyeshe tu vizuri nisikimbie sana. Ukisoma Mwanzo 5 mstari wa 2 anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam. Sasa tuligusa kidogo mchana, baraka iko very close na swala la jina. Waga mimi inanisumbua kidogo, kuna watu product zao wala sio quality nzuri sana, lakini jina tu likitamkwa watu ndo wanataka hiyo. Najiuliza huyu mtu alifanyaje ili jina lake? Kitu hicho hicho kwenye duka hili kinauzwa 5,000, lakini kuna duka lingine kinauzwa 20,000. Lakini ukifuatilia utaambiwa jina la hilo duka. Kwa hiyo kuna majina yana baraka na kuna majina hayana baraka, hayakubaliki. Mungu wetu apewe sifa. Nenda kwa mafundi, utakuta kuna fundi anafanya kazi hiyo hiyo ila ana jina. Kuna fundi mwingine hana jina na akifanya kitu hicho hicho hakubaliki. Yaani kuna wengine anachukua kazi anakuambia milioni, alafu anawaita vijana, anapatania nao 500,000, anaondoka ameweka 500,000 mfukoni. Kuna mwingine anapatania hiyo kazi 700,000 na anajipinda mwenyewe, lakini hakubaliki. Ukiuliza unasikia hisia fulani ana jina. Nilikuwa namuuliza fundi mmoja nikamwambia, kwa nini haushiki kazi zako mwenyewe mpaka utembee chini ya mgongo wa mtu fulani? Akasema jina, jina, jina. Kuna majina yana baraka yanaenda, na kuna majina mengine hayatoboi. Mungu wetu apewe sifa. Lakini baraka ni msingi mzuri sana huu, utakusaidia hata ukienda kuomba mwenyewe. Inaenda kwa kila kitu, kwa kila version ama majira ambayo Mungu anafanya na wewe. Kumbuka, ukianza biashara ya duka la rejareja kuna baraka yake. Siku ukienda kwenye jumla kuna baraka yake. Na Mungu atakuongoza tu namna ya kufanya. Maana utaona anazungumza na Abraham na anazungumza na Adam, anambariki. Alafu kile kizazi kilipoleta shida, Ninyi mnajua kililaaniwa na laana yake kilipigwa kikaondolewa. Kilipoondolewa, Mwanzo 9 mstari wa kwanza tunaona kimekuja kizazi cha Nuhu. Mungu anasema Mungu akambarikia Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Alizungumza na Adamu walipochemsha, akaanza kizazi kipya na Nuhu, na Nuhu naye akapewa baraka yake. Kwa lugha nyingine, iko baraka ya kwako, iko baraka ya wazazi wako, iko baraka ya majira tofauti tofauti katika mwaka, katika biashara, katika huduma na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, usitembelee upako wa jana. Sogea mbele za Bwana kila siku. Kila siku ina baraka yake. Yesu alifundisha wanafunzi wake akasema, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Kwa kuna siku kuna wali maharage, lakini kuna siku kuna kuku choma, lakini kuna siku kuna rosti. Kwa hiyo kila siku ina baraka yake. Kama alianza na Adam akampa baraka, akaenda na Nuhu akampa baraka. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 2, alipokuwa anazungumza na mzee Abraham, Biblia inasema akamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mwambie jirani yako, nawe uwe baraka. Sema kwa sauti, na mimi niwe baraka. Sema kwa sauti, na mimi niwe baraka. Mi sijui wewe, lakini mimi nikijikuta nimekuwa baraka kwa mtu natiwa moyo sana. Wakati mwingine mpaka machozi yananiteremka. Juzi juzi nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa tu sana kwenye hii nchi. Alinikuta mahali na mke wangu akanikumbatia, akamwambia, shemeji, huyu kaka tumetoka naye mbali. Nakumbuka mwaka fulani na mwaka fulani, enzi za ujana tukiwa sekondari. Akaniambia tulikaa mahali fulani, akaniombea hiki, akanieleza hiki, akaniambia huu utumishi unaouona umeanza kwa huyu ndugu. Ananiambia kuna kipindi nilikata tamaa nikafika mwisho. Nakumbuka sasa kwa taarifa alizonipa ilikuwa mwaka 2005 na 6. Akanifuata ofisini akaniambia maisha yamefika mwisho, nimekata tamaa. Anasema nikamwangalia, mimi wala sikumbuki, nikamwambia hakuna, mimi hapa hakuna cha kukata tamaa, najua tu una njaa. Nikatoa hela nikampa, mimi sikumbuki. Anasema ile hela ilinisukuma sana mpaka hapa niliko leo. Nikasema moyoni, kumbe na mimi naweza bariki mtu. Akasonga mbele, nikasikia furaha ya tofauti. Biblia inasema na wewe uwe baraka. Hakuna kitu kibaya kama uoe mahali afu kwenye ile nyumba uliooa unajigundua kabisa wewe sio baraka, wala hawakutaki, umekuwa kero. Ulikoolewa unagundua wala hawakutaki, umekuwa kero na wala sio baraka. Unakosali kanisani unashangaa umekuwa kero wala sio baraka. Ukikaa kazini, badala ya watu wafurahie uwepo wako, waulize fulani yuko wapi, unajikuta unakuwa kero wala sio baraka. Haleluya. Kama unanielewa sema amen nguvu. Haleluya. Kuna dada mmoja nilikutana naye mahali, ila yeye alinisikitisha kidogo. Tutaona huku mbele ya safari, hakujua namna ya kutunza baraka yake. Anasema aliajiriwa mahali akawa na kibali sana. Ikawa wale madila makubwa wakubwa wa mizigo ya mamilioni, oda kubwa, wanasema nataka kuongea na fulani, anauza yeye, anauza yeye. Bosi akampenda sana, akawa amemwachia ufunguo wa store, akamwamini. Lakini baada ya muda akaja dada mmoja akamwambia, ise una kibali sana, nitafanyaje niwe na kibali kama wewe? Yaani siwezi kuuza kama sijakupa mkono asubuhi. Anasema akafika akampa mkono. Siku nyingine akawa akifika asubuhi anamgusa paji la uso hapa, alafu anaondoka. Anamgusa paji la uso, anaondoka. Baada ya muda hali yake ikawa mbaya. Baada ya muda akaanza kupata shida, akafukuzwa kazi, akaenda kazi ya kwanza, akaenda kazi ya pili, anateseka. Sasa nimefika kanisani kwao ile saa tunaomba katika jina la Yesu, yoyote aliyekunyang'anya baraka yako, aliyekunyang'anya kibali chako, tunamnyang'anya, tunarudisha, tunarudisha. Tukawa tunajifunza somo la kurudisha. Nikasema nasafiri kwenye ulimwengu wa roho, popote walipokamata ile baraka yako, achia. Nikasikia dada amepiga kelele, akaja mbele.
Kaeka mkono, baadaye tukaomba naye. Mapepo yanasema hatumwachii, hatumwachii, maisha yetu hayaendi bila yeye. Kumbe unaweza ukawa na baraka na kitu cha Mungu, lakini usipokaa sawa sawa, shetani akakuvuruga kabisa. Mungu wetu apewe sifa. Lakini tunaona Mungu anamwambia Ibrahim atalikuza jina lake. Lakini namba mbili anamwambia yeye mwenyewe atakuwa baraka. Amen. Ningekuwa mimi wewe, hizi ni prayer item. Nikiambiwa simama uombe, nasema Mungu naomba unikuze, niwe naomba unifanye anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu nataka kuwa taifa kubwa. Mungu nataka unibariki na kulikuza jina langu. Mungu nataka niwe wa baraka. Kuna jamaa mwingine na yeye aliimba akasema, Mungu naomba nifanye kuwa wa baraka, nikipita mbele ya watu niwabariki watu, maneno ya kinywa changu yabariki watu, matendo yangu yabariki watu, kama ni vaa yangu iwabariki watu, kama ni chochote cha kwangu niwabariki watu. Sikumuelewa rafiki yangu mmoja, saizi ni marehemu, miaka ile ya 98 99 tukiwa vijana, tukikaa mahali ananiambia Philemon tuombe. Alafu tukifika mahali labda tunavaa tunaenda kwenye huduma, tumevaa zile suti zetu zilizotariziwa hapa paka chini, ananiambia weka mkono, weka mkono. Anaombea nguo. Namuuliza nini? Anasema inatakiwa watu wakiona mavazi yako ya wabariki, wabarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini sasa nafikiri kuanzia sasa hivi na kesho tutaona jinsi gani ile baraka ya Abraham. Tuliona Lutu baraka yake wamerisi uzao wake. Alafu baraka ya Abraham na yenyewe inaenda kwenye uzao. Na haiendi kwenye uzao tu, inapita kwake, inapita kwa watoto wake, alafu inaenda taifa la Israeli, na mwishoni dunia nzima. Kila atakayemkubali Yesu anapita kwenye baraka ya Ibrahim, anapokea zile baraka za Ibrahim. Ndio maana ukisoma Mwanzo 12:3 anasema nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia utabarikiwa. Ni kati ya sentensi ngumu sana. Ndio maana nikiona kuna saa najua taifa la Israeli ni wazao wa Ibrahim, nikikutana na mtu amesimama anasema tunailaani Israeli, tena kiongozi wa nchi, na anasema Yesu turehemu, Yesu rehemu hii nchi, damu ya Yesu. Maana wale ukiwalaani unalaaniwa wewe. Ibrahim ukimlaani unalaaniwa wewe. Na baraka ya Ibrahim ilichukua tena version nyingine. Mungu alianza kwa Adam, akaja kwa kina Nuhu, alafu sasa tunaenda kwa Ibrahim. Kwa Ibrahim, baraka inayotembea na Ibrahim ni expanded, ni generational, inaenda vizazi vingi zaidi, inakutana na watu wengi zaidi. Na baraka ya Ibrahim ina criteria zake. A, anamwambia ukiondoka ukaenda nitakubariki. Kwa hiyo hii baraka inatokana na utii. Hebu sema kwa sauti, utii. Ona, na Yesu alijaribu kuielezea kwa lugha ngumu sana. Aliwakuta wale wakoma wanaokoma, wana magonjwa, kwa lugha nyingine wanalaana, wametengwa na watu. Na kweli walijulikana wakoma ni wenye laana. Lakini Yesu akajaribu kuwaambia mnaweza kupata baraka ya Ibrahim mkiondoka mkajionyeshe kwa makuhani. Yaani kitendo cha kutii kwamba naenda kwa makuhani, ukoma ukawaachia. Nenda kaangalie kipindi cha kina Naaman, anaambiwa halo, una ukoma, nenda kule kwenye ule mto nawa mara saba. Maana yake iko baraka inakuja kwa mtu kutokana na utii. Nilimpenda mwinjilisti mmoja. Mwinjilisti bwana waga wana mikora yao ya kutosha. Anasema Naamani akaingia kwenye maji, akazama mara ya kwanza, aliponyanyuka ukoma bado upo. Akazama mara ya pili, aliponyanyuka ukoma bado upo. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano akaambia watumishi wake, Huyu jamaa ananichora mimi niondoke. Wakamwambia mzee zama tena. Akazama mara ya sita, aliponyanyuka ukoma upo. Alipozama mara ya saba akanyanyuka, hamna ukoma. Ametii mara saba, mara saba, mara saba. Kuna vitu havitokei kwenye maisha ya mtu mpaka ametii kitu kaambiwa na Mungu. Nishakutana na watu walioitwa kwenye utumishi wakagoma, wanakimbizana na shughuli zao, we hawaoni baraka. Siku akisema nimekubali kumfuata Yesu, akisarenda anaziona baraka za Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Sisikie ame ya watu wanaoenda kubarikiwa wiki hii. Yesu apewe sifa. Mimi sijui wewe, lakini kama kuna kitu au kuna mahali nimefika kwenye maisha yangu, ni mahali pa kumwambia Yesu, bila baraka zako haziendi. Labda kuna wengine wana umri mdogo labda au hawajafanya vitu vingi, huwezi elewa. Ukikaa na mimi nitakwambia nimejaribu kufanya biashara nyingi, nimekimbizana na vitu vingi. Kuna saa unafunga hiki, unafungua hiki, unafunga hiki, unafungua hiki, unabinuka, unafanya bidii zote, unakaa na wasomi, unafanya consultation, unakemea mapepo, unasindikiza na sadaka, unatolea sadaka madhabahu tofauti tofauti, wala hujui madhabahu ipi itajibu na hakitoboi. Lakini kuna vitu vingine hutumii nguvu kubwa, Mungu anavibariki ili viende, ili vikue, ili viongezeke. Vinahitaji tu mkono wa Mungu na Mungu mwenyewe. Na nilikuambia baraka na laana vinaenda pamoja, ni vice versa. Pakiwa na baraka hamna laana. Tutaangalia huko mbele ya safari ile Hesabu 22, habari ya Balaki na Balaam. Walitaka kulaani taifa la Israeli, wakapambana kweli ili walilaani. Mungu akamwambia aliyebarikiwa huwezi kumlaani. Kwa lugha nyingine, ukiona umelogwa ukalogeka, hapo mahali kuna laana. Ukiona umepigwa kombora la ugonjwa na ukajibu, kuna laana hapo mahali, kwa sababu Mungu hawezi ruhusu penye baraka laana ikaingia. Never. Ukiona tu kuna kitu kinakufa, ukiona kuna kitu hakiongezeki, chunguza kuna laana gani, au ili baraka ya Mungu ije nipafanyaje? Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Sisikia ame ya kutosha. Mungu wetu apewe sifa. Labda ngoja niwasaidie kabla hatujapata dakika za kutosha kuomba hapa. Jesus anasema anayemlaani Ibrahim, Mungu atamlaani. Kama kuna shida tunayo, ni saa ya kupambana na laana kutoka kwa Mungu mwenyewe. Alafu unapambana nayo ukimkemea, unamkemea Yesu kwa jina la Yesu. Fire, fire, navunja hiyo laana, napiga, twende twende twende, fire fire fire. Kuna saa unakemea kitu mpaka unachoka. Kuna kipindi nilienda diocese ya Pare kufanya huduma ya wanafunzi Easter Conference. Ile nimeomba nao, lile wale walilokuwa wanatumia watoto, mapepo yakaanza kutoka kushoto na kulia. Wengine wanaweka maalama ya Freemason, wengine wamebiringika, wengine wachawi, wengine anaonyesha sura za mizimu, mimi ni bibi yake. Nilikemea mpaka nikachoka. Mwishoni nikanyamaza kimya, nikamwambia Mungu nafanyaje? Akaniambia waingize madhabahuni. Nikamwambia wale wote walioanguka mapepo ingiza madhabahuni, wakaingizwa. Alafu nikamwambia Mungu tayari nafanyaje? Akaniambia hawa walifundishwa wakaelewa, wakajiunga na hiyo maneno wenyewe. Kwa hiyo hiyo maneno ina uhalali na wao. Kikubwa waombee rehema, maana mimi nikishuka nitawatandika, wana kazi chafu. Nikaanza kuomba rehema, nikajishika na ile madhabahu, nikaomba rehema, nikaomba rehema. Nimeshachoka, usiku unaingia, natakiwa niondoke nirudi Arusha. Nikaomba toba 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 kwa ajili yao. Nikamwambia Mungu wa rehemu, wafungue sasa katika jina la Yesu. Nikasikia kimya imepita, wakanyanyuka.
Kwa sababu kuna watu wengine wanapigwa na Mungu mwenyewe. Yuko mama mmoja alizaa mtoto afu akutembea muda mrefu, mpaka kijana anafika miaka 15 anatambaa. Alihangaika kwenye maombi, akakemea, akafika mahali amechoka, akaanza kuuliza kwa Bwana ni nini. Akaunda timu ya maombi, akaanza kuuliza Mungu, kwa nini hili? Nisaidie, nifanyeje? Waombaji wakasemeshwa na Bwana. Huyu mama wakati akiwa binti alikuta mtu kama huyu anatembea, akamdharau kibaya kutoka moyoni. Hiki kitu kiliniuzi mimi Mungu. Kwa hiyo mimi Mungu ndo nimefanya hivyo. Akaambiwa funga na kuomba siku 40, omba toba. Mama wa watu akajipinda 40 days, damu ya Yesu. Hana kitu kingine, anatubu tu siku 40. Zilipoisha wapendwa akaambia, Baba, tumekuja mbele zako, tunaomba rehema. Muondolee mtu laana hii, muondolee huyu mtu uteka huu. Alipomaliza akarudi nyumbani, akakuta mtoto wake anambia, mama anaweza kusimama. Akaanza kutembea taratibu, miaka 15. Okay, ngoja nikuulize swali rahisi. Umewahi kujiuliza ile enzi ya Paulo waliposumbuliwa na mlokole au mpendwa akawachosha sana, wakafika mahali wakasema tunamkabidhi mikononi mwa shetani ashughulike na mwili wake, lakini asiguse roho yake. Sasa ulishawahi kufikiria unaenda kukemea hayo maombi akati ni wapendwa watakatifu wamekutoa sadaka kwa shetani? Unakuta umekaa mahali umewasema wachungaji vibaya, umewasema wainjilisti, umetukana tukana watumishi wa Mungu, umejifanya ndio mbunge wa wapendwa, maneno debe mbili. Sawa sawa. Mtumishi ananyamaza kimya, anaumia. We hujui hata scenario ilikuwaje. Maneno, mdomo. Saa nyingine unabeba umbea wa watu kwenye mtandao na mtaani, unanyanyuka nao na unasema hey, kweli yule mtumishi unaongea. Kumbe mtumishi anageuka madhabahuni anasema, Baba, utete nao wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, njia yao na iwe giza, utelezi na uwakute. Ananena kwa lugha rapapapa, analia, hajibu. Nyie mnatukana tu. Baada ya muda unashangaa wewe na uzao wako hautoboi. Kumbe hakuna hata pepo, ni Mungu mwenyewe. Mungu wetu apewe sifa. Sisikia ame ya kutosha, Yesu apewe sifa. Sisikia ame ya kutosha, Yesu apewe sifa. Ni hamu ya moyo wangu tupate kwenda mbele za Bwana, kwa sababu ukisoma kwenye ile Mwanzo 22:17 anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Hiki kitu nimeondoka leo mchana hapa kikanisumbua kidogo. Kwa nini mapepo yanatusumbua? Kwa nini wachawi wanatusumbua? Kwa nini tunapigwa pigwa kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye kazi? Biblia inasemaje? Wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Lakini leo utaona wachawi, mapepo, majini yanalisumbua kanisa, yanapiga piga kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa, kwa watu waliookoka. Na saa nyingine mtu anafurukuta, anasema amebarikiwa, anasema ana Yesu moyoni, lakini ukiangalia maisha yake, huyo Yesu tunayemsema haonekani. Na kati ya kitu kigumu kinachonisumbuaga ni ukubwa wa Mungu tuliye naye katika Kristo Yesu. Naam, maandiko yanachosema kuhusu mimi na wewe, then come to the reality. Mfano, Mungu wetu anasema fedha na dhahabu ni mali yake, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Alafu katafute mtu aliyeokoka ambaye anamiliki mali ya kutosha, yuko wapi? Mwenye hela za kutosha yuko wapi? Kwa nini? Kama tuna Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, kwa nini anafika mahali anakudhibiti usimiliki, usiongezeke, usiwe na pesa za kutosha, usiwe na mali za kutosha? Kuna shida gani?
Hii mioyo ina shida gani? Kwa nini mali ambazo tunasema ni za kwetu tunapambana kuzikomboa kila siku haziongezeki, badala yake zinapungua? Why? Na tunaye Mungu anayebariki. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anafundisha, anasema jamani, hakuna laana za kurithi, hakuna laana. Ukishakuja kwa Yesu yote yameisha pale msalabani. Aligongomelea laana zetu zote. Scripture wise ni kweli, but njoo kwenye reality. Alichosema ni halisi kwetu, na kama sio halisi tumekwama wapi? Mungu wetu apewe sifa. Sisikie amen ya kutosha. Yesu apewe sifa. Kwa nini adui watutese? Haleluya. Haleluya. Hebu tuende mbele za Mungu, watu wa Mungu. Natamani umimine moyo wako. Mimi najua Mungu tu ana jambo. Ninajua Mungu anakuvusha. Nimeona kila kitu ninachong'ang'ana nacho mbele za Mungu, Mungu anakupa hatua moja zaidi kwenda hatua nyingine. Hii wiki natamani baraka za Mungu zimiminike kwetu. Natamani kuanzia kesho tusonge mbele, tuone hizi baraka versus laana zinakujaje kujaje, zinaondokaje. Kwa nini bado ziko ndani yetu? Na sisi Yesu alikwisha kumaliza pale msalabani. Tufanyeje? Simama kwa miguu yako. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, we. Nyanyua mikono yako juu. Wetu ni Mungu unayewe. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayewe kweli. Imba wewe, wewe. Jiachie mbele za Bwana. Hata kama uko mbali, jiachie mbele za Bwana. Unayewe, imba, unaweza, una, yes, unaweza, unaweza Bwana Baba, unaweza, we, naweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, wabariki. Jiachie mbele za Bwana. Bariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Jesus. Asante Bwana Yesu. Wabariki Bwana, wainua, wainua Yesu, wainua, wainua Bwana. Nyanyua tu mikono yako juu mpaka kule mwisho, hata kama uko pamoja na sisi online. Hebu sema haya maneno mbele za Bwana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo. Asante Bwana, maana wewe wanijua vema, unawajua wazazi wangu vema, unajua nilikotokea e Bwana, unajua ninakoelekea e Bwana. Jioni ya leo ninakusihi, pita kwenye maisha yangu, angalia e Bwana, popote pale, eneo lolote ambalo nimekosa baraka na limekuwa gumu na limenitesa kwenye maisha yangu, ninaomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako. Ninaiomba damu ya Yesu, ninaiomba damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya ndoa yangu. E Yesu, ninatamani kuona uhalisi wa msalaba Kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kukua kwangu, kwenye kumiliki kwangu, kwenye uzao wangu, kwenye kila eneo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, popote pale penye laana nasogea nayo madhabahuni pako, ninaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema tu kwa sauti, damu ya Yesu ikavunje laana, laana ya umaskini, laana za magonjwa, laana za faraka kwenye ndoa, laana zinazoharibu watoto, laana zinazoharibu uzao, laana zinazozuia kuongezeka, laana zinazoninyima kibali, laana zozote zilizoandikwa kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye nyota, kwenye mwezi, popote pale shetani anapochukua reference, nafuta hizo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe laana, niachie kwa damu ya Yesu. Yesu alikumaliza msalabani, achia maisha yangu. Mapepo, majini, wachawi, waganga wa kienyeji mnaotuma laana kwangu kwa sababu mnajua ipo, kuanzia leo ninaitia damu ya Yesu ivunje hiyo laana. Achia nyota yangu, achia kibali changu, achia uzao wangu, achia ardhi yangu, achia kazi yangu, achia ajira yangu, achia kila kitu cha kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Twende, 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 nenda mbele za Bwana, ita damu ya Yesu juu ya eneo lolote ambalo kwa namna moja au nyingine unasikia kama vile lina laana. Hilo eneo linafunguka kabisa, linaachilia, linaachilia, linaachilia. Rapa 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 ria. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo tumbo la uzazi. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo mayai. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo mbegu za kiume. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye huo ufahamu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya urithi uliopokea. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi ulionunua. Kila laana iliyosimama na kutamkwa kwenye hiyo ardhi ninaivunja kwa damu ya Yesu. Kila damu ya mtu inayolia na kulaani na kutaka kisasi kwenye hiyo ardhi ninainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa uliokuja na laana tunauondoa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu ya kazi ya Yesu msalabani, hiyo laana ya magonjwa inakuachia. Yes, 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 yes. Randa sakara mana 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 Mariam. Rakashakara mara Maria. Yes, naituma hiyo damu, naituma hiyo damu mpaka nyumbani, hiyo damu mpaka nyumbani, mpaka kwenye biashara yako, kaskazini, kusini. Hiyo damu inaondoa hiyo laana, inaondoa hiyo laana. Ninyi mapepo mliokaa hapo kwa sababu kuna laana, I devour you by fire. Toka kwa jina la Yesu. Tumeondoa laana, mapepo funga virago, ondoka, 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 ondoka. Beba takataka zako, ondoka. Enyi wachawi, toka, toka, toka. Kemea, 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 kemea. Wanaachia, wanaachia, wanaondoka, wanaondoka hapo nyumbani, wanaondoka kazini, wanaondoka shambani, wanaondoka kwenye biashara, wanaondoka kwenye kijiwe chako, wanaondoka kwenye hilo gari. Rapa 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 ria. Kila maneno ya kunena na kunenewa tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Achia, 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 toka, achia kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kuna kitu kinatokea. Damu ya Yesu ikisimama mahali inanena mema, laana inaondoka, mizimu inaondoka, mapepo yanaondoka. Hiyo mizimu uliyoungana nayo kwa njia ya kitovu tunajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Laana za ukoo, pande wa baba, pande wa mama, achia, achia. Laana za maneno ya kunenewa na marafiki na watumishi, laana kutoka madhabahuni na popote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu.
Endelea, endelea, usinyamaze. Kuna kitu kinatokea, kuna watu wanachomoka this wiki. Mungu anaenda kuachilia baraka kwenye maisha yako. Laana inaondoka, baraka inasimama. Laana inaondoka, baraka inasimama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Bwana. Yes Bwana, Yesu Bwana, tunakulilia, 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 tunakulilia. Unganisha na sadaka yako, unganisha na sadaka yako. Jichomoe kwenye mateso yote, jichomoe kwenye laana za namna yoyote, jichomoe kwenye laana za ukoo, jichomoe kwenye laana za familia. Futa maneno yoyote, futa maneno yoyote. Baba, tunasimama kama makuhani, tunasimama kama makuhani, tunajichomoa kwenye kila eneo ambalo Bwana tumefungwa, ambalo Bwana limekuwa adui, ambalo Bwana limekuwa laana. Tunajichomoa kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, iwe ni kwenye malango yetu, iwe ni kwenye malango yetu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye familia, laana za watoto ili wasiweze kusoma, chochote ambacho kimekuwa kifungo, chochote ambacho kimekuwa kifungo, tunamkomboa, tunamkomboa, tunajikomboa, tunawakomboa watoto wetu, tunawakomboa watoto wetu, tunafuta kila maneno yoyote, kila maneno yoyote, kila maneno yoyote, mpaka wale wanaotutazama tunaachilia damu ya Yesu, walioko kwenye mitandao tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, ipite, ipite, ipite kila kifungo chochote, kila kifungo chochote kinachotokana na ardhi, kinachotokana na miungu, kinachotokana na roho za mizimu, kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, enyi mizimu wa ukoo, enyi mizimu, enyi mizimu ya kifamilia, tunawaamuru kwa damu ya Yesu, mlioshikilia baraka zetu, mlioshikilia furaha yetu, mlioshikilia maongezeko yetu, tunaachilia damu, tunaachilia damu. Omba, omba, omba kwa dakika moja, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mpaka wewe unayetutazama, mwambie, mweleze Bwana chochote ambacho kimekuwa kigumu, chochote ambacho kimekuzuia, chochote ambacho umeona kimekuwa kizito kwako, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Kila giza lolote lioachiliwa kwenye hiyo mahusiano, lioachiliwa kwenye hiyo ndoa, lioachiliwa kwa watoto wetu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kila chochote ulichokianzisha Bwana akiwezeshe kikamilike. Kila chochote ulichotamani Bwana akifanye, akifanye juu yako, akifanye juu yako, akifanye juu yako kwa damu ya Yesu. Tubariki Bwana, tubariki Jehova, tubariki Mfalme, hata jioni ya leo na usiku wa leo tunauweka mikononi mwako, tunajiungamanisha na sadaka zetu Bwana. E Mungu wa rehema, tunaomba utubariki tunapokuletea madhabahuni pako, zipate manukato, zipate baraka. Utubariki Bwana tunapoenda nyumbani, utubariki Bwana, na usiku wa leo ukapate kuwa wa baraka, ukapate kuwa wa utukufu katika jina la Yesu. Hata wale ambao wanatutazama kupitia mitandao, Baba, tunaomba hiyo sadaka tunaibariki, tunaiunganisha na madhabahu hii, tunaiunganisha na madhabahu hii, iwe ya neema na ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, mamlaka na enzi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana, tukutakie usiku wa baraka. Karibu mtolee Mungu sadaka yako. Tuonane tena kesho asubuhi, lunch hour prayer na evening glory.